من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Zumar aya 53, enyi waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, ambao mmevuka mipaka, mmejidhulumu nyie nafsi yenu, mmefanya maasiya, mmefanya madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa maghfira na ni mwingi wa huruma. Aya hii ni mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake waliofanya maasi. Na sisi tuko katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, kipindi ambacho ni cha maghfira, cha kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anatuhimiza kwamba turejee kwake ili tuweze kupata huo msamaha wake, bali anatukataza kukata tamaa na rehma zake, kwa sababu kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa vile vile. Kwa hivyo mja kukata tamaa kwamba Mungu hawezi kumsamehe, hilo ni dhambi lingine ambalo ni kubwa zaidi pengine kuliko yale aliyoyafanya. Pamepokelewa kisa cha bwana mmoja aliyokuwa ameshikilia pazia za Al-Kaaba analia, na kisha anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema, ya Rabbi ighfirli, ewe Mola wangu mlezi nisamehe, wa a'lamu annaka lan taghfira li, na ninajua kwamba hutonisamehe. Kwa hivyo akawa akikariri dua yake hii kwa kusema, Rabbi ighfirli wa inni a'lamu annaka lan taghfira li, ewe Mola wangu nisamehe, na mimi ninajua kwamba hutonisamehe. Mmoja katika wajukuu za Mtume katika kipindi hicho akiitwa Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, akamkuta bwana huyu ameshika vitambaa vya Al-Kaaba, anamwambia Mungu namna hiyo, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe, na nina hakika kwamba huwezi kunisamehe. Bwana yule akaulizwa na Imamu Zainul Abidin, kwa nini unadhania kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe? Ni dua ya sampuli gani unaomba hii ya ajabu? Akamwambia, hujui nilichokifanya mimi. Mimi nimeshiriki kumuua mjukuu wa Mtume Hussein, na sidhani kama Mwenyezi Mungu atanisamehe kwa hili. Na huyo anayeambiwa ni mtoto wa huyo Hussein aliyeuawa, lakini bwana yule hakumfahamu. Lakini huyu Zainul Abidin Ali ibn al-Hussein akamwambia bwana yule kwamba kule kusema kwako kwamba ewe Mwenyezi Mungu na hakika kwamba hutomsamehe ni kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, na kukata kwako tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa kuliko huko kumuua Hussein. Kwa hiyo waja wanatakiwa wasikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu kwa maasi yoyote walioyafanya. Mwenyezi Mungu anatuomba, anatuamrisha, anatuagiza, anatupendekezesha kwamba tusikate tamaa na rehema zake, kwa sababu yeye anasamehe madhambi yote. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Na Qur'ani inatufundisha katika aya nyingi. Mungu anasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran.
Mpaka mwisho wa aya. Vile vile inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na anawapenda wale wanaojitakasa na madhambi, wanapenda kuwa watu wasafi. Tukitizama Qur'an tutaona aya nyingi sana za Qur'ani zinazohimiza watu waombe maghfira na kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Hata shirki vile vile Mwenyezi Mungu anakusamehe kama utaacha shirki ukarejea katika tauhid, ukaacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu ukatubu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Kwa hivyo madhambi yote Mwenyezi Mungu anasamehe, ili mradi tu bwana mja anapotaka kufanya istighfari, anapoomba msamaha, awe mkweli katika kuomba msamaha wake, awe ana nia hasa ya kutaka kuwa msafi, kuwa mtakatifu, kuondoka katika madhambi aliyoyafanya na kuwa sasa ni mtu mwingine, mtu mwema. Na hii ni aina ya hijra, katika hijra muhimu sana katika Uislamu, warujza fahjur, kwamba binadamu anayahama maovu, ni hijra hiyo, na imehimizwa katika Qur'ani, bali Mwenyezi Mungu kamwamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali kwamba afanye hijra hiyo. Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam anasema, idha taba al-abdu taubatan nasuha, ikiwa mja au pindi mja atakapotubu taubatan nasuha, tauba ambayo anaahidi kutorejea maasiya, anaahidi kwamba hatorejea katika maasiya, ahabbahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atampenda mja huyo. Fasatara alayhi fi dunya wal akhirah, basi atamsitiri duniani na akhira. Qala rawi, mpokeaji wa hadithi hii aliyomsikia Imam Sadiq anasema, wa kaifa yasturu Allahu alayhi, akamuuliza Imam, na ni vipi Mwenyezi Mungu atamsitiri bwana huyu? Qal, akasema, yunsi malakaihi ma kataba alayhi min adh-dhunubi, Mwenyezi Mungu atamsitiri mja huyo kwa kuwasahaulisha wale malaika wawili, kiraman katibin, wale malaika wanaoandika amali za mja, atawasahaulisha yale madhambi. Thumma yuhi Allahu ila jawarihihi uktumi alayhi dhunuba, kisha Mwenyezi Mungu ataziagiza, atazifunulia yani viungo vyake, ambavyo viungo huwa vinatoa ushahidi katika amali za mja. Siku ya Kiyama vitatoa ushahidi, vitasema yale maasi aliyoyafanya, kama ambavyo vitasema yale mambo ya kheri aliyoyafanya mja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema vile vile atavipelekea wahi viungo vya binadamu kwamba ficheni zile amali chafu alizozifanya, msizidhihirishe, msiziviseme, kwa maana kwamba hazitotoa au viungo havitotoa ushahidi juu ya amali zako za maasiya ulizozifanya hapa duniani. Wayuhi ila buqa'i al-ardhi, na atapeleka wahai katika maeneo mbalimbali ya ardhi aliyoyatumia mja kufanya maasiya. Atayaambia hivi, uktumi alayhi ma kana ya'malu alayka min adh-dhunubi, sehemu zile za ardhi zitaagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba zifiche yale maasi ambayo mja huyu aliyafanya katika mgongo wa ardhi, katika kipande kile cha ardhi. Fayalqa Allahu Ta'ala hina yalqahu, kwa hivyo atamlaki Mwenyezi Mungu, atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama pindi atakapokutana naye. Walaysa shay'un yashhadu alayhi bishay'in min adh-dhunubi, na hatokuwa na chochote kitakachotoa ushahidi juu ya chochote katika madhambi yake. Hii ni hadithi ya Imam Sadiq alayhi salam. Vile vile Imam Ridha alayhi afdalu salatu wassalam anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, atakayetubia na dhambi atakuwa kama yule ambaye hana dhambi, hakufanya dhambi yoyote ile. Ulikunywa pombe, ulikula mirungi, ulifanya maasi uliyoyafanya, ukatubia kwa dhati. Mtume anasema kwa mujibu wa Imam Ridha kwamba atakayetubia kutokana na dhambi atakuwa kama yule ambaye hana dhambi, Yani kana kwamba hakufanya kabisa lile tendo, hakutenda kabisa dhambi ile. Kwa hivyo tauba inafuta madhambi. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa ali katika kumi hili la pili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuutumie vizuri kwa ajili ya kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi muhimu sana imepokewa kutoka kwa Abu Abdullah an Abi Ja'far alayhi assalam qal, wanasema hawa kwamba inna Adama qal, Adam alisema hivi kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, e Mola wangu mlezi, sallatta alayya shaitana, umenisaliti kwa shaitani, umempa mamlaka shaitani juu yangu, wa ajraitahu majra dami minni, ukamfanya anatembea kwangu kama vile damu inavyotembea kwangu. Faj'al li shay'a, nifanyie na mimi chochote angalau, nipe na mimi angalau uwezo fulani, nipe nafasi fulani na mimi. Faqal, Mwenyezi Mungu akasema, ya Adam, ewe Adam, ja'altu laka anna man hamma min dhurriyyatika bisayyi'atin lam yuktabu alayhi shay'un, na kuandikia wewe Adam na kujalia kwamba yoyote katika kizazi chako atakayetamani kufanya maasiya lakini hakuyafanya hatoandikiwa chochote. Fa in amilaha kutibat alayhi sayyi'a, lakini akifanya ataandikiwa dhambi moja. Maasiya ya aina moja, dhambi moja. Waman hamma minhum bihasanatin, lakini atakayetamani, atakayependa kufanya jambo jema akatamani kulifanya, fa in lam ya'malha, ikiwa hatolifanya, kutibat lahu hasana, ataandikiwa jambo jema, ataandikiwa wema, kwa sababu amekusudia kufanya jema lakini hakulifanya. Kwa hivyo ataandikiwa kwamba amefanya jambo jema, kwa sababu angepewa fursa angelifanya. Lakini akikusudia, akidhamiria kufanya ovu lakini hakulifanya, Mungu hamwandiki ovu. Hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Lakini akikusudia kufanya jema hakupata taufiki ya kulifanya, lakini nia yake ilikuwa kufanya, basi Mungu anasema kumwambia Adam, nitamwandikia jema moja. Fa in huwa amilaha katabtu lahu ashara, na akifanikiwa kulifanya nitamwandikia thawabu mara 10. Ndio ile man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, kwamba mwenye kufanya jambo jema moja atalipwa mara 10 mfano wake. Qala ya rabbi zidni, Adamu akasema, ee Mola wangu niongezee. Qala ja'altu laka anna man amila minhum sayyi'atan thumma astaghfarani ghafartu lah, basi ninajalia kwamba yoyote katika nyie na katika watoto wako na kizazi chako atakayefanya madhambi kisha akafanya istighfari akaomba msamaha, nitamsamehe. Qala ya rabbi zidni, akaendelea kusema, ee Mwenyezi Mungu nizidishie, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nimewaekeeni toba, yoyote yule atakayetubia atafutiwa madhambi yake, itakuwa kama la dhamba lahu, kama vile hakufanya dhambi kabla ya hapo. Kwa hiyo mlango huu umefunguliwa na Mwenyezi Mungu si katika Ramadhani tu, lakini katika Ramadhani ni zaidi. Afala tatubun, je hamtubii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tangazo lake hili, anawaombeni mtubie. Amefungua milango ya toba, mtu aende mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu amuombe kwa ikhlasi na akusudie kutorejea katika madhambi, Mwenyezi Mungu anamkubalia, na awe na imani hiyo kwamba Mungu atamsamehe tu. Ni katika imani kuwa unamwamini Mwenyezi Mungu katika ahadi zake, kwa vile Mwenyezi Mungu kaahidi, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mwenyezi Mungu katoa ahadi kwamba yoyote atakayeomba yeye atamuitikia maombi yake. Kwa nini wewe ukate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu? Hii ni fursa muhimu sana kwamba urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uombe maghfira. Na katika mwezi huu ndio fursa muhimu kwamba kila mmoja amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba maghfira. Mungu anasema Huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi, katika surati Shura aya 25 Mungu anasema yeye ndiye ambaye anakubali toba kwa waja wake. Na katika surati Ghafir, inaitwa surati Ghafir manake sura ya msamehevu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni msamehevu, na kuna sura kamili inaitwa sura ya msamehevu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ya 3 ya sura hiyo anasema yeye ni ghafiru dhambi qabilu taubi, mwenye kusamehe madhambi au dhambi na mwenye kukubali toba. Ndivyo anavyojitangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hamuelekei Mwenyezi Mungu mkaomba maghfira, mkaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kumbuka mambo yote uliyoyafanya, muelekee Mwenyezi Mungu, atakusamehe mara moja, na hana wasiwasi, kwa sababu ametoa ahadi hiyo na ameitangaza kwa zaidi ya aya moja katika Qur'ani. Kuna hadithi ya ajabu sana nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau, katika hadithi ambayo ni ya Mtume anasema hivi: laula annakum tudhnibuna fatastaghfiruna Allah, lau kama si nyinyi kuwa mnafanya madhambi na kisha mnamuomba Mwenyezi Mungu maghfira, la khalaqa Allahu khalqan, angeumba viumbe vingine Mwenyezi Mungu, hatta yudhnibu thumma yastaghfiru Allah fayaghfira lahum. Mungu angeumba viumbe vingine ambavyo vinafanya maasi ili viombe maghfira na Mwenyezi Mungu avisamehe. Yani Mungu katupa maumbile ya kufanya maasi. Anachokitaka kwetu sio kwamba tusifanye maasi, kwa sababu yeye katupa maumbile ambayo hakuna maasumi. Sisi si mitume, si watu watakatifu, si mawali ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi sote ni wakosa, na ndivyo tulivyoumbwa katika maumbile yetu. Lakini Mungu anachokitaka kwetu ni nini? Anachokitaka kwetu ni kule kumrejea, kurejea kwake na kuomba maghfira. Mungu analipenda hilo. Kwa hivyo katupa maumbile haya kwa sababu anapenda turejee. Sasa yule atakayerejea kwa Mwenyezi Mungu atakuwa amefikia lengo la Mungu. Yule atakayefanya kibri, hataki kurejea kwa Mwenyezi Mungu, ndiye atakayekuwa kafeli katika mtihani. Ama kufanya maasi, hiyo ndio tabia ya binadamu. Mungu anachokitaka uwe mkweli tu unaporejea kwa Mwenyezi Mungu, uahidi kwamba hutofanya tena, japokuwa sheitani atakukokota siku moja utafanya tena, lakini pia ukifanya urejee kwake. Hiyo ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Sasa hadithi hii kwa hakika inatupa matumaini. Inasema kwamba lau kama si kuwa nyie mnafanya madhambi kisha mnaomba maghfira, Mwenyezi Mungu angeumba viumbe vingine ili wafanye madhambi kisha wamrejelee na kisha awasamehe. Innal mu'minu muftanun tawwabun, mu'min anapopewa fitna, anapoingizwa katika balaa na mtihani, ni mwingi wa kutubu. Ama sami'ta qawla Allah, je, hamsikii kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mungu anawapenda watu ambao wanatubia na kisha wanajitakasa, wanajiweka katika hali ya usafi, wanaacha maasi. Mungu anawapenda watu hao. Kwa hivyo ndugu zangu, ni fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba kila mmoja ajitahidi kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe maghfira. Mwenyezi Mungu kaahidi kwamba anasamehe madhambi yote. Ningependa kudokeza jambo moja muhimu. Kuna madhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja hawezi kukusamehe, na haya ni madhambi ambayo umeyafanya kwa kuwakosea binadamu wenzako. Umemsengenya binadamu mwenzako, umemtukana binadamu mwenzako, umemfanyia husda binadamu mwenzako, ni jirani yako umemkera wewe kwa redio yako, kwa mazingira ya kuweka mazingira katika hali ya uchafu mathalan, kwa kumkosea mwanawe, kumpiga mwanawe, kumtusi yeye na kufanya chochote ambacho ni kero kwa mwenzako, basi Mungu hakusamehi mpaka huyo mwenzako akusamehe. Hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda binadamu wote waishi kwa amani, waishi kwa upendo, waishi wote vizuri. Sasa unapomkosea binadamu mwenzako kisha ukamwelekea Mwenyezi Mungu kumuomba maghfira, Mungu hakusamehi. Mungu anataka kwanza yule uliyomkosea akusamehe, ndio na yeye atakuwa tayari kukusamehe. Ina maana kwamba turejee nyuma kutizama wangapi tumewakosea, wangapi hatupatani kwa sababu ya tabia zetu ambazo si nzuri. Kisha turudi nyuma, ima tuwaombe msamaha au turekebishe tu ule uhusiano wetu. Pengine unaweza ukaona uzito kwenda kwa mwenzako kumuomba msamaha kwamba ulimsengenya au kwamba ni adui yako, hamsemi, hamzungumzi pamoja, lakini unaweza ukalifuta hilo bila kumuomba msamaha kwa kufungua mlango mpya wa mahusiano. Ukafungua kifua chako, ukatabasamu katika uso wake, ukazungumza naye kama kawaida, ukamuonesha kivitendo kwamba umefuta yale yaliyopita yote, sasa umefungua ukurasa mwingine wa muamala wako na yeye. Hiyo ndio dini ya Kiislamu na ndivyo inavyotutaka. Tena Uislamu unatuagiza kwamba hata kama yule ambaye mmekosana naye si Muislamu, ni mtu wa dini nyingine, au ni Muislamu lakini ni mtu wa madhhabi tofauti na madhhabi yako, madhali ni binadamu na wala si adui yako, kwa maana ya kwamba adui wa dini yako anaipiga dini yako, ni mtu ambaye anajiandaa kila mara kupambana na wewe. Uislamu haukutaki umfanyie uadui mtu huyo, bali unakutaka na kukuagiza uishi naye vizuri. Kwa hiyo suala la kiitikadi, la dini, la kabila, la rangi, la ujamaa au kutokuwa jamaa si muhimu sana katika Uislamu. Swala la kwanza ni utu, ubinadamu. Kwa hiyo jitahidi kurekebisha mahusiano yako na jirani. Kama ni kazini, jaribu kutizama wale unaofanya nao kazi, wangapi hupatani nao, jaribu kurekebisha mahusiano yako na wao ili uandae mazingira ya Mwenyezi Mungu kukubalia toba. Na mara nyingi unapogombana na mwenzako, wewe mwenyewe hupati raha wala yeye hapati raha. Kwa hivyo mnapovutana, mnasusiana, mnachukiana, kila mmoja anamhusuru mwingine, kila mmoja hapendi kuona mafanikio ya mwenzake. Hali hiyo inawatesa nyote wawili. Wewe huishi kwa raha na yeye haishi kwa raha. Kwa nini? Kwa hiyo vunja ukuta ule, jenga mahusiano mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako. Bal Qur'ani inatufundisha kwamba ukifanya jambo jema, hata kama hujaomba msamaha kwa Mungu, Mungu anakufutia yale machafu ambayo umeyafanya bila hata kuomba istighfar, kwa sababu Mungu anasema innal hasanati yudhhibna sayiati, hakika mambo mema yanafukuza yale maovu. Kwa hiyo mtu akifanya jambo jema, yale maovu yanatoweka, yanaondoka, kwa sababu haki na batil haziwezi kukaa mahala pamoja. Kwa hiyo tutumie fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupokea. Tumebakiza dakika chache, dakika 5 kabla ya kumalizika kipindi chetu. Ningependa kabla ya kumaliza kipindi chetu cha leo nidokeze matukio muhimu yaliyotokea katika historia ya Kiislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yanayowahusu Waislamu. Matukio muhimu sana. Ni vizuri mtu yoyote yule au jamii yoyote ile ifahamu historia yao, kwa sababu historia ya jamii yoyote ile ndiyo inayoainisha na kuweka na kufungua mlango wa mustakbali wa jamii ile. Kwa hivyo kutokujua historia yako ni kutokujua mustakbali wako. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna matukio mengi sana ya kihistoria, mbali na vita mbalimbali vilivyopiganwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini miongoni mwa matukio ni kifo cha Bibi Khadija, mke mkubwa wa Mtume, mke wa kwanza wa Mtume, mtu wa kwanza kusilimu na kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Ni Bibi Khadija, mkewe. Alikufa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 10. Na huyu ni yule bibi ambaye Mtume anasema ni miongoni mwa wale wanawake wanne bora. Khadijatu bintu Khuwailid, Asiyatu bintu Muzahim mke wa Firauni, na Maryam bintu Imran, na Fatimatu Zahra alaiha afdalu salatu wassalam. Hawa wanawake wanne Mtume amesema hawa ndio wanawake bora katika umma wake, katika umma wa Kiislamu, kwa maana ya umma wa tangu mitume waliotangulia ni umma wa Kiislamu.
Hawa ni wanawake bora. Mmoja katika hawa aliotoa mali zake kusimamisha dini ya Kiislamu alikufa mwezi 10 wa Ramadhani akiwa Maka na Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika shamba la Abu Talib wakiwa na Mtume wakimhami. Likamsikitisha sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi na kuuita mwaka ule kuwa ni mwaka wa huzuni. Ama mwezi 15 ambao umepita juzi wa Ramadhani ndio mwezi ambao alikufa mjukuu wa kwanza, mjukuu mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wa ali, naye ni Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Huyu ndio mjukuu wa kwanza wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, alikufa mwezi 15 wa Ramadhani. Lakini kufikia mwezi 19 ambao tutaufikia inshallah baada ya siku mbili, mwezi 19 wa Ramadhani ndio mwezi ambao Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu sharif alipigwa upanga wa kichwani akiwa katika mihrabu msikitini akiswali sala ya alfajiri, na kufikia mwezi 21 wa Ramadhani alikufa. Wakati huo akiwa ni khalifa wa Mtume katika makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ni matukio ambayo yametokea, ni baadhi ya matukio yaliyotokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini narudi tena nyuma kusema tumo katika kumi la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, na Mwenyezi Mungu ametangaza kwamba anasamehe madhambi yote. Kwa hivyo ni juu yako wewe mwenyewe kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba maghfira, atakusamehe. Na kama tulivyosema, ikiwa umemkosea yeyote katika binadamu, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, wa madhhabi yako asiyekuwa madhhabi yako, rafiki na asiyekuwa rafiki, jirani na asiyekuwa jirani, ni wakati wa kujirekebisha, kufuta yale yaliyopita, kujenga uhusiano mzuri na jamii inayokuzunguka ili uburudike katika nafsi yako, uishi kwa utulivu na wengine vile vile waishi kwa utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa tendo hilo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillah.